Karibu msikilizaji, karibu kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza, nakuletea tafakari ya neno la Mungu. Kwa kawaida nimekuwa natoa tafakari hapa ambazo hazizidi dakika 10, lakini tafakari ya leo itakuwa ndefu kwa sababu na wiki zaidi ya 3 sijaweka kitu kwenye channel hii, na ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa sababu neno nitakaloleta kwako leo ni neno ambalo Mungu alikuwa analifanya kazi katika wiki hizi 3 zote, alikuwa analifanyia kazi, lakini jana ndo ameniambia kwa nini alinizuia nisiweke kipindi hiki hapa ili nikuletee kitu ambacho kitakusaidia wewe siku hii ya leo. Naomba unisikilize kwa makini. Na tafakari ya leo inatoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3. Ufunuo sura ile ya 3. Naomba unisikilize kuanzia mstari ule wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, hayo ndiyo anao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana atakayeweza kufunga, naye afunga wala hapana atakayeweza kufungua. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mungu ameweka mlango mbele yako. Ni mlango uliojaa baraka tele. Ni mlango uliojaa mafanikio tele. Ni mlango utakuletea ushindi. Ni mlango ambao utakuletea wewe uponyaji katika maisha yako. Lakini mlango huu unaweza usiuone. Mlango huu unaweza usiufuatilie kwa sababu ya mambo fulani. Narudia tena, Bwana Yesu anasema nimeweka mlango mbele yako. Lakini maneno anayotumia Bwana Yesu ni maneno ambayo yametumika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 15. Kuna maneno haya: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivyo hivi ni kuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Mungu anasema nimekuwekea mbele yako, sio kushoto, sio kulia, wala sio nyuma, mbele yako. Shida iliyopo, Mungu amekuwekea mema mengi katika ndoa yako, katika biashara yako, katika kazi zako, katika shughuli zako, ama katika masomo yako. Amekuwekea mema mengi mno, mazuri mno kupita kiasi. Lakini adui anataka usiyapate hayo mema. Na njia anazotumia kukuzuia usiyapate hayo mema, njia anazozitumia usiuone mlango huo ni nyingi sana. Tumwangalie Mtume Paulo. Amewekea mlango mbele lakini anaukimbia. Wakorinto wa pili sura ile ya pili. Wakorinto wa pili sura ile ya pili. Wakorinto wa pili sura ile ya pili. Nitaanzia mbali kidogo ili uweze kupata picha kamili ya kitu ambacho ninataka ukielewe. Lakini cha msingi ni kwamba nataka ujifunze kitu kutokana na haya yote nitakayozungumza siku ya leo. Wakorinto wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa 5. Sikiliza maneno haya. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. Na hata kinyume cha hayo, ni afadhali mumsamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Kwa hiyo nawasihi kumthibitishia upendo wenu. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele ya Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra zake. Mstari wa 12. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana, Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Unaona mstari huu wa 12, anakiri kwamba amefunguliwa mlango katika Kristo, lakini aliondoka kwa sababu hakumuona Tito. Kwa nini aliondoka? Ni kwamba alikuwa ameandika barua kali kwa Wakorinto na hakupata mrejesho, kwamba nikienda kule nitapokelewaje, watanionaje, watanifikiria nini? Lakini ameenda pale hakumkuta Tito, kwa hiyo hakupata mrejesho. Amekuja kupata mrejesho kwenye sura ya 7. Sura ya 7 ya kitabu hiki cha Wakorinto wa pili. Mrejesho ulikuwa mzuri, lakini tayari mlango ulikuwa umefunguliwa pale wa kumhubiri Kristo aliuacha. Aliuacha. Kwa nini? Na alipouacha, kwa maneno mengine ni kwamba aliogopa kusemwa vibaya, kuhukumiwa na Wakorinto ambao aliwaandikia habari kali kidogo, maneno magumu. Aliogopa kuhukumiwa na wanadamu, akaondoka akamfuata Tito kwanza. Na alipofanya kosa hilo hakujua kwamba amefanya kosa. Akaendelea kumtumikia Mungu kama vile hajafanya kosa, na Mungu akampiga. Wakorinto wa pili sura ile ya 12. Wakorinto wa pili sura ile ya 12. Utaona kipigo ambacho Mtume Paulo alilipata. Utaweza kuona jinsi gani hali ilikuwa ngumu sana kwa mtume huyu baada ya kufanya kosa ambao hakujua kwamba ni kosa. Wakorinto wa pili sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Unaweza kuona anasema hivi, Mungu akanitumia pigo ndani ya mwili wangu, mjumbe wa shetani. Anakiri ni mjumbe wa shetani. Sasa naomba unisikilize ndugu msikilizaji, Mungu amekufungulia mlango mbele yako wa baraka. Utashindwa kuuona iwapo utaishi maisha ya hofu, ya kuogopa watu kuliko kumwogopa Mungu, ya kupenda kufurahisha watu kuliko kumfurahisha Mungu. Utaingia kwenye mtego wa shetani. Ni jambo la msingi sana ili usiingie kwenye mtego huu, uwe mtu wa kusamehe. Mwangalie Bwana alivyokusamehe wewe, uwe mtu wa kusamehe. Usiwe mtu wa kudharau watu, usiwe mtu wa kuogopa watu. Itakuletea majanga huko unakoenda. Ukiwa mtu wa kudharau watu itakuletea majanga. Tumuone Mungu anavyozungumza na Yoshua. Tumuone Mungu anavyozungumza na Yoshua. Uweze kuona kwamba kudharau watu utakosa baraka zako. Hutauona mlango wa Mungu ambao amekuandalia ili uzipokee baraka zako, ili usione baraka zako. Sikiliza, tunaenda kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 5. Sikiliza. Hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Anaendelea, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Unaweza kuona, anasema upate kufanikiwa kila uendako. Utafakari neno la Mungu, ulisome neno la Mungu, uwe na moyo mkuu. Anaendelea mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yake yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru hayo? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Usikilize. Kwa hiyo siri ya mafanikio na ushindi iko katika kutafakari neno la Mungu.
Kila uendako, kila biashara unayoifanya, kila mahusiano unayokuwa nayo yaweze kubarikiwa na Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi. Sasa nimesema hapo nyuma kwamba usimdharau mtu, usimcheke mtu yoyote yule. Tunaendelea. Mungu amesema kwamba utabarikiwa popote uendako. Twende kwenye sura ya pili. Yoshua mstari wa kwanza. Yoshua sura ya pili, Yoshua mstari wa kwanza. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa Rahabu. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake Rahabu, wakalala huko. Haleluya. Unaona, Mungu amesema kwamba nitakubariki kila uendako. Ameenda kwa kahaba. Watu wakikuona unaingia kwenye nyumba ya kahaba watafikiria nini? Watu wakikuona unaingia kwenye nyumba ya kahaba watafikiria nini? Lakini ilikuwa ni mpango hawa wapelelezi waingie kwenye nyumba ya kahaba, kwa sababu watu wanajua kwamba mtu anaenda kwa kahaba ni mtu malaya. Kwa hiyo hawezi akajua kwamba huyu ni mpelelezi. Haleluya. Kwa unaweza kumuona mtu ni kahaba, mume wako ni msaliti sana, mke wako ni msaliti sana, unaweza kumuona huyu ni mlevi sana, unaweza kumuona huyu bosi ni mkatili, ni mchawi, sijui yuko Freemason, unaweza kumuona ukamdharau, lakini ni mpango wa Mungu kupitia wewe aokoke kama Rahabu alivyookoka. Haleluya. Naomba nisikilize. Ni rahisi sana kulaumu, ni rahisi sana kushtumu na kulalamika, ni rahisi sana. Lakini Mungu anayeweza yote anaweza kumbadilisha kahaba, anaweza kumbadilisha mume wako, anaweza kumbadilisha bosi wako, anaweza kubadilisha mazingira ya biashara yako, ukafanikiwa katika mazingira ambayo wengine wameshindwa kufanikiwa, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe popote uendapo. Haleluya. Kwa hiyo usiruhusu hofu ikatawala ndani ya nafsi yako. Mwangalie Mungu, sema Mungu yuko pamoja nami katika ndoa hii, katika biashara hii, katika masomo haya, katika mahusiano haya. Mungu yuko pamoja naye, na Mungu akiwa pamoja nami, ni nani atakayeshinda? Ni mpango wa Mungu. Isaya 43. Isaya 43, sikiliza. Isaya 43. Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi huyo Bwana, usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako mwenyewe, wewe uwangu mimi. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi usizuie. Walete wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, nami mimi nimemuumba, nami nimemfanya. Sikiliza. Sema ujapopita katika mambo magumu, nitakuwa pamoja nawe. Kusudi lake ni nini? Ili Mungu aonyeshe utukufu kupitia kwako. Angalia mstari wa 8. Walete vipofu walio na macho na walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Nao wakusanye mataifa yote, kabila zote wakutanike, naam, miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili. Sasa anasema walete vipofu ambao hawaoni, kwangu mimi ninaweza kuwafanya vipofu waone. Walete viziwi ambao hawasikii, ili mimi nifanye waweze kusikia. Mume wako umehangaika naye, umesema lakini hasikii. Mke wako umehangaika naye, umesema lakini amesikii. Bosi wako umesema, umejitahidi katika biashara zako, katika umejitahidi, asema ilete biashara yako kwangu. Niliyekwambia nimeweka mlango mbele yako, ilete biashara yangu kwangu, mlete mume wako kwangu, mlete mke wangu kwangu. Mimi ndiye nimemuumba kwa utukufu wangu, nitambadilisha. Haleluya.
Nitabadilisha biashara yako. Nasema Bwana Yesu, nimeweka milango. Anasema nasijua nguvu zako ni ndogo. Tumesoma Ufunuo sura ile ya 3. Nguvu zako ni ndogo. Nasijua nguvu zako ni ndogo. Huwezi ukabishana na mume wako, huwezi kubishana na bosi wako. Unajua nguvu zako ni ndogo, lakini nimeweka mlango mbele yako. Unauangalia huo mlango? Haleluya. Unauangalia huo mlango. Usiangalie hofu. Usiangalie mambo yako ya zamani. Nilipofanya hivyo watu walisema hivi, walipofanya hivyo wakafanya hivi. Usiangalie mambo ya nyuma, angalia unakoenda. Mungu anasema kwamba nitakuwa pamoja nawe popote pale uendapo, ili nikubariki, ili uweze kuwa shahidi wangu kwa watu wengine kwamba mimi ndiye ninayebariki watu. Utakata tamaa. Nimejitahidi sana, nimevumilia sana, utakata tamaa. Lakini Mungu anasema uwe na moyo wa ushujaa. Haleluya, uwe na moyo wa ushujaa, usikate tamaa. Mwangalie Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Malizie na Warumi 12. Warumi 12, Warumi 12, Warumi 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Warumi 12 kuanzia mstari ule wa kwanza, kuna maneno haya: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana neema hii niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Unaona, asema hivi, itoeni miili yenu iliyo dhabihu timilifu mbele za Mungu. Epukaneni na dhambi. Usiogope ukasema uongo, ni dhambi mbele za Mungu. Usiogope ukafanya mambo ya kufurahisha watu. Biblia inasema kwamba usiwe na tabia ya kupenda kuwafurahisha watu kwenye kitabu cha Yohana Injili ya 5 sura ya 5 mstari wa 45. Usipende kufurahisha watu. Mwangalieni Mungu ambaye amekuumba wewe ili uweze kuishi kwa utukufu wake. Mkimwangalia Mungu katika Kristo Yesu, haya ndiyo ambayo yatakuwa. Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12, utaweza kuyaona maneno haya, yatakusaidia sana. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu Kristo, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Unaona? Sasa mtazameni Kristo. Mashindano yamewekwa mbele yenu na Yesu amefungua mlango mbele yako. Mungu akubariki. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili utakapoweka video mpya upate taarifa haraka sana, na Mungu akubariki. Amen.